Ndani ya Devi. Leo tunaona Inshwali akiwa amepiga simu baada ya kuwa amesikia mwanaye Devi amefukuzwa kwenye nyumba ya kina Sonakshi. Leo tunaona kwamba akiwa amempigia mzee wa Sonakshi, na leo tunaona akizungumza na kusema kwa nini umemfukuza mwanangu Devi, lakini mzee ilionekana akijibu kwamba mimi sijamfukuza Devi tu peke yake, lakini pia nimemfukuza na Sonakshi. Na je, unadhani itakuwa vipi? Kwa maana tunajua kwamba Inshwali anampenda sana mwanaye ambaye tunamjua kwa jina la Devi, na huwa hapendi mwanaye kutana na matatizo yoyote, lakini pia tunajua kwamba Inshwali haipendi sana familia ya Sonakshi. Na je, unadhani itakuwa vipi? Lakini tukija katika upande huu tunaona kwamba leo watu hawa wapenzi wawili hao wakiwa wanataniana, na leo tunaona kwamba Devi akiwa anataniwa na Sonakshi na kuitwa papi. Yaani, je, unadhani anamaanisha nini? Lakini tukirudi katika upande huu tunaona kwamba kaka mtu akimfariji Inshwali na kumwambia kwamba usiwaze, wale watu wale wawili ambao wapenda nao basi watarudi nyumbani na wakiwa salama. Na je, unadhani swala hili linamweka katika wakati gani mama huyo ambaye amekuwa akimpenda sana mwanaye na ambaye amekuwa anamuhitaji sana asije akaondoka hata kwenye familia yake? Lakini tukirudi katika upande huu tunaona kwamba amefika bibi huyo ambaye ana makelele mengi, na leo tunaona akizungumza tabia ambazo zinamfanya kaka mtu anakasirishwa na maneno ambayo anaongea madamu huyo. Na je, unadhani atachukua maamuzi gani? Lakini pia tukija tena katika upande huu leo tunapata kuona Dev akiwa ametulia na kumwambia kwamba Sonakshi, basi leo mimi nipo na wewe hapa, basi na kuomba uniambie kitu chochote kile ambacho unajisikia kuniambia na mimi nitakusikiliza. Na je, unadhani swala hili litawezekana? Kwani tunajua kwamba Sonakshi amekuwa kila akifanya jambo akijitahidi kufanya mapenzi yake yakae sawa. Devi amekuwa ni mtu ambaye anachukulia hasira kupitia kwa mama yake, na leo tunaona akiwa amekasirika sana. Leo tunaona akiomba msamaha. Na je, unadhani anaomba msamaha kutoka moyoni? Maana tunaona kwamba Sonakshi akiwa anamsikiliza mpenzi wake ambacho anakiongea. Bwana, series hii ni bomba sana ambayo imekuwa imefanya vizuri ndani na nje ya nchi, lakini leo tunaona mapenzi yanazidi kuendelea. Na je, unadhani itakuwa vipi watu hawa wakirudi nyumbani? Lakini tukija kwa bibie leo tunaona akizungumza na kusema kwamba leo kwa nini wameenda kulala kule na kule ambako unajua wanapenda kwenda, lakini huwa wananyanyaswa. Na je, unadhani itakuwa vipi katika series yako bomba ambayo unapenda kuifuatilia na imekuwa ikifanya vizuri sana? Bwana, kama wewe ni mpenzi na mdau, usisahau kusubscribe ili jiunganishe moja kwa moja, na hapo ndipo utakuwa ni mwanafamilia yetu. Hapo pia niseme asante.